Ya, ni kwa mara nyingine tena, kwa majina naitwa William Ebi Sampewi aka Money Magnet Baba Sita Chiru. Hapa niko na braza zangu ambaye unakwenda kumjua hivi punde. Braza, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Mshikana Martin maarufu kama Jacques Shirack.
Kama ulivyosikia anaitwa Shirack. Shirack ndio jina lake maarufu ambalo watu wengi wanalijua sana hapa Sweden. Unaishi Sweden sehemu gani?
Mimi naishi Rotebro.
Okay. Anaishi Rotebro. Watu wangependa kujua ni kitu gani ambacho unaweza kuwashauri watu ambao wanakuja huku Sweden.
Mimi ushauri wangu kwa watu wanaokuja hapa Sweden, ningewashauri waache kusikia maneno ya watu.
Ndio.
Mimi nilikuwa Afrika, wanakwambia hiyo Sweden unaoiendea ni sawasawa na Nyarugusu.
Ndio.
Lakini nilikuja hapa nilikuta kila kitu kiko tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo ningeomba watu waje, kwa maana hapa Sweden haiwezi linganishwa na nchi yoyote ile ya Afrika hapana. Kwa hiyo
Safi sana, nahisi mmemsikia. Unaweza ukawashauriaje watu ambao wanakuja na watoto? Tofauti wa kulea watoto huku na tunavyowalea kule nyumbani kwetu.
utofauti huku mwingi kwa malezi ya mtoto wa Afrika na wa hapa. Kwa hiyo wamama waje hapa. Mimi nilibahatika kusomea sheria na ndio kwa maana nilifahamu haya yote kwa undani.
Ndio.
Na tunawaomba wale wamama wanaokuja na watoto waje na watoto kwamba hawa tayari ni Waswidi, sio tena wa Afrika. Walee kwa mazingira ya Sweden. Itawasaidia kuto kufikia kwenye tatizo la kuingizwa kwanza konkosh de fornotogo, fornotoge, yani huwezi kulipa deni fornotoge.
Ndio.
Konkosh yani umefungiwa huduma.
Ndio.
Finalement wanakujaga kuchukua wale watoto. Hauna uwezo wa kukaa na watoto. Ukiwa kama unakunywaga, kunywa kwa kiasi. Kama unaongeaga na simu, ongea na simu kwa kiasi ili upate muda wa kupikia watoto, upate muda wa kuogesha watoto, kuwavasha nguo nzuri, uende shuleni.
Ndio.
Hakuna mzungu atakusumbua. Kwa maana hapo wazungu wana tabia, wewe ukitoka wao wanakujaga hapa kuchunguza nyumba yako yote ikoje.
Ndio.
Ripoti watakayoipata kuta kwenye friji hamna chakula cha kutosha. Hii hela itembee aje?
Ndio.
Utakuja jikuta umenyang'anywa watoto. Babu bula babu nyaka bana, no, no, no. Hawanyang'anyagi mtoto kiolela. Sheria ipo. Matatizo yako yanatokana na wazazi. Nina rekodi mimi ya watu ambao wamenyang'anywa watoto wengi tu.
Okay. Kama ulivyomsikia Brother Shirack, nahisi ametumia mpaka maneno ya kisomi ili kukuelesha wewe mama aiza mzazi ambaye unakuja na watoto wako. Yaani unavyokuja huku Sweden njoo nao kama vile washakuwa Waswidi tayari. Kwa hiyo unaanza kuwalea malezi ya huku moja kwa moja. Shirack, ni kitu gani ni kizuri hapa Sweden? Yaani uzuri wa Sweden na ubaya wake. Ni kitu gani wewe unaona ni kizuri hapa Sweden?
Okay. Asante sana. Hapa Sweden sisi tuna maisha mabora kuzidi Ulaya yote, hii Europe yote.
Ndio.
Mambo mengine tuwe tunaonesha ndugu zetu, kwa maana vitambulisho vyangu hivi hapa.
Ndio.
Hii kadi mnaiona hii kadi hii.
Ndio.
Hii ni kadi nikiumwa Europe nzima nitibiwe kwa bure. Kadi yangu hii hapa.
Kadi yenyewe hii hapa.
Kwa bure. Laba iwe operation, watanipiga dawa ya kutuliza maumivu, niwahi kurudi kwetu Sweden.
Sweden.
Nikitibiwa mimi, ile hela nitakayotoa pale, nikipeleka risiti kukomine tena, ile hela inanirudilia mimi. Wanalipaga tena ile, wanakurudishia hela yako, ulitibiwaga elfu kadhaa, hela yako hiyo hapo.
Nzuri sana.
Kwa hiyo hii nchi bado ina mapokeleo mazuri sana kwa watu wakimbizi wanaokuja hapa kwetu. Lakini changamoto ya hapa ni kwa ajili ya uchumi.
Ndio. Ndio.
Huwezi kuja hapa uje uambie niliacha nyumba Afrika, niliacha gari Afrika, niliacha familia kubwa Afrika, hawatakuelewa. Wanajua familia ni wewe, mke wako na watoto wako, ndio familia.
Ndio.
Kwa hiyo kama wakizingatia haya, wataona Sweden ni nchi nzuri sana.
Okay, vizuri sana na nahisi umeelewa ni jinsi gani brother Shirack amefafanua kuhusiana na changamoto ambazo ziko hapa Sweden na mazuri yake pia. Kuhusiana na swala la matibabu, nahisi umeona kadi yenyewe ambayo alikuonesha una uwezo wa kutibiwa Europe nzima. Brother Shirack, unaweza kutuambia Shirack ni mtu wa aina gani? Yaani Shirack ni nani?
Mimi Shirack kweli ni mtu wa amani, napenda watu. Siwagi na muda wa kulumbana na mtu kwa ajili ya kosa ambalo amenitendea. Nei, hilo kwangu alikuwaje? Ukinitendea jambo baya, mimi huwa nachukulia kawaida ya maisha, maana sote ni wanadamu. Unaweza ukamdharau mtu leo, kesho akaja kuwa huyo ndio msaada wako. Mimi napenda watu sana, na hata hawa wageni wanaokuja humu, mimi Shirack na watembeleaga kwa wakati unaohitajika. Sijaligi baridi, mvua, natokaga. Leo ni siku ya kwenda kumuona mtu fulani, naenda kwake kwa ajili napenda watu. Mimi ni mtu wa upendo, napenda watu. Mimi ni Mkristo, nimebatizwa katika maji mengi, napenda watu.
Kuna majina nasikia unaitwa sasa hivi, aidha unajiita mwenyewe yani ndo umekuwa kama vile utambulisho wako. Ni majina gani labda tungetaka kujua?
Hapana, hayo ni majina ya marafiki zangu tu wananichafulia jina.
Okay. So kama kuna jina zingine unasikia basi ni marafiki zake tu wanamchafulia jina, aidha wanamtania. Yeah. Shirack, tungetaka kujua kuhusu marafiki zako ambao ulisema wanakuchafulia jina, ni kitu gani ambacho marafiki zako wanakifanya ambacho ni kama vile changamoto kwako?
Unajua unaweza ukafanya kitu ukamwambia rafiki yako kwamba nimefanya hichi. Sasa yeye kwa kile kitu akakichukua na akanukulu jina kutokana na hicho hicho kitu ambacho, maana hapa tuko Ulaya, na kama kweli ni uhuni, sisi bado ni vijana tunazumba. Hii Stockholm huwezi linganisha Dar es Salaam na hii Stockholm. Sisi tunatembea sana, tunazumba sana. Kwa hiyo isiwe shida nikamwambia ese leo nimelala jela, eti jamaa anafungwa. No, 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 no. Sheria ipo, ni ujana. Hata polisi wanajua ni ujana unamsumbua huyo.
Kama ulivyomsikia Shirack anakuambia marafiki zake so wote ni vijana na kuna mambo ambayo anapitika ni ujana tu. Ya Shirack, tungetaka kujua ni mziki gani ni favorite yako
Mziki mimi ambao ni favorite yangu, ambao unanikosha mawazo yangu, ni wimbo uliimbwa na Ferre Gola, Chair de Poule, ni msanii wa Kongo.
kabisa? Ndio.
Huo wimbo unaitwa Fleur Rose.
Kwa watoto wa 2000 sidhani kama mtakuwa na cha comment hapa. Hii hapa ni ngoma kali, hata mimi mwenyewe sijawahi kuisikiliza, ila nitakuwekea hapo mwisho wa interview na wewe upate kuisikiliza. Brother Shirack, hivi ni kitu gani ambacho unaweza kuchagua kati ya maji na pombe?
Hapo hakuna chaguo. Maji yana umuhimu kwenye mwili wa binadamu, lakini pia pombe pia ina umuhimu katika maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo usibafue, vyote ni vinywaji. Mimi nimesoma, mimi na diplome d'etat yangu si hapa. Diplome d'etat si yangu, ningewaonesha si yangu hii hapa. Yangu hiyo hapo, diplome d'etat hiyo. Natembeaga na diplome yangu mie, hiyo hapo. Onesha niyo bendera waone.
Cheti chake hiki hapa kina
Diplome d'etat yangu hiyo hapo.
kama unavyomsikia ni diplome d'etat.
Yeah. Kwa hiyo tulifunzwa kwamba eau de boisson, vinywaji vyote ni muhimu kwa mwanadamu. Usije ukashindwa kunywa maji eti nimesha kunywa soda. No. Soda sio maji. Maji ni maji. Pombe pia ina umuhimu wake kwenye mwili wako wewe kama binadamu.
So brother Shirack aja anachagua hapo, anakwambia maji yana umuhimu wake na pombe pia ina umuhimu wake. Hivi brother, nasikia kuwa pombe ni kitu ambacho kinamfanya mtu kuondokana na stress, ni kweli?
Uongo. Sikudanganya mtu.
Sio kweli?
Kwanza ukitaka kuleta stress, kunywa pombe. Ukitaka kuleta stress kwenye akili zako, kunywa pombe. Pombe ndio wa kwanza kuleta stress, kwa maana mimi mipango yangu yote ambayo mimi nafanyaga, huwa kwanza nachukua pombe naweka pale na kunywa pombe. Vipi haya maisha yanaendaje? Hao watoto wangu watakuja nikuta mimi kwenye haya mazingira, watasemaje? Unaona?
Ndio.
Nakunywa pombe, chupa langu likiisha natupia pale, nalala. Hivi kesho nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo pombe haiwezi kutoa stress. Kama Kuna pombe inaweza katoa mtu stress. Basi mtufundishe, maana sisi sio wajuzi wa kila kitu, lakini watu ni watatu wanaoweza kunywa pombe.
Kweli kweli.
Watu ni watatu wanaoweza kunywa pombe hapa duniani, watu ni watatu.
Ukimaanisha nini?
Okay. Mtu wa kwanza anaweza kunywa pombe, mzee.
Ndio.
Unaangalia uliyoyafanya ya mazuri mabaya kwa uzee wako, utakunywa pombe, unasubiri kifo. Mtu wa pili ambaye anaweza kunywa pombe hapa ni mtu umefanya kazi yako nzuri, umepata mafanikio mazuri, unajipongeza, aise, leo nitakunywa yangu bia bwana.
Ndio. Ndio. Kweli kweli. Ndio, ndio.
Lakini huyu mtu wa tatu, huyu ni njoo anaitaga wale na ndio ametuchafulia pombe hawa.
Ndio.
Huyu mtu wa tatu,
Ndio.
yeye hana mwelekeo, hana kwa kulala, sijui atasemaje, alafu anakunywa pombe kwa ajili basi aende hivyo. Lakini huyu hatakuwa kina muhesabu sana, unaona, kwa maana utakuta hata hiyo pombe yake ameitoa kwa wizi, haijulikani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo pombe ni chakula.
Okay. Aya, kama ulivyomsikia brother amedadavua kabisa kwa undani ni watu wa aina gani wanaokunywa pombe na watu wa aina gani wanaifanya pombe kuwa kama kitu cha kuondolea stress. Hivi brother, kati ya wali na ugali ni kitu gani unaweza kuchagua?
Mimi nakulaga ugali, nakulaga ugali.
Ugali.
Nenda pale nyumbani kwangu na uulize majirani wote, wananitaga mimi fufu fufu, manake ugali hapa. Mimi siwezaji kula ya mawali, nakula zangu ugali.
Okay, asante sana kwa brother Shirack na watazamaji wote, ila stop. Kabla tujamaliza, naomba brother Shirack angewaambia kitu chochote kuhusiana na Mifa TV.
Mifa TV ni nzuri, tunawakaribisheni ndugu zetu, njooni msapoti kazi zetu, sote ni ndugu na kitu kizuri kinaanziaga kwenu.
Ndio, ndio.
Ndio kwa maana Yesu Kristo alizaliwa Nazareti. Mungu hakushindwa na lolote, angezaliwa hata Kongo yule Yesu Kristo.
Ndio.
Mungu ashindwa lolote, lakini ilionekana kitu kizuri kianzie kwa Nazareti. Ni kamji kalikuwa nazalalika sana, ukichunguza tu historia, kamji kadogo sana, lakini ndiko alizaliwa mfalme wa wafalme Nazareti.
Ndio, ndio.
Waliona kizuri kianze kwa wao. Na wewe pia ukiamua kuanza kizuri nyumbani kwenu sio dhambi. Okay? Understand?
Ya, kama unavyomsikia brother Shirack, basi fanya kusubscribe, kulike na kushare ili uzidi kujipatia mambo mengi zaidi. Mimi naitwa William Ebi Sampewi, a Money Magnet, Latan. Chiru!